Ukae kwa chifu utegemee nini? Ushauri?
Ah, siku nyingine kwa ushauri kidogo nini kukupa madili hapa na pale.
Aya, anakushauri nini? Anakushauri nini? Kwa sababu yule kaka yule ni mtu anayetia hasira, anakutia tu hasira, hawezi kukushauri kitu. Anakutia hasira ukapambane.
Okay.
Kapambane, katafute hela basi. Sasa unataka akupe ushauri gani? Ushauri wake ni kukutia hasira.
Leo tumekutana na mmoja kati ya ma content creator wazuri sana kule TikTok, lakini pia sio TikTok tu, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukisikia ile kauli we mchawi nini, bila shaka unakuwa unaelewa. Sabato, mambo safi.
Poa, ni aje?
Hebu ipige ile
Uzima upo? Chawi nini? Sema kidogo koli la bakteria ni.
kidogo inagoma hivi. Kuna wakati yale maneno yanakuja tu kichwani ama unakuwa umeandaa
Mimi ukisha niwashia tu kamera kama hivi basi.
tayari unamaliza?
Umeniroga. Kisha una tu kamera yanatokaga. Yes.
Hii idea ya kuenda kutengeneza vitu vyako mitandaoni especially TikTok na vikasambaa viral ilianzia wapi? Ama kuna mtu ali
Mimi kila siku nasemaga hii story. Mimi itakiwa niwe mchungaji, ndio ndoto zangu kabisa. Pastor Sabato. Natakaga niwe pale. Sema unajua shule inabadilisha, kukutana na watu. So nikakutana na wanangu wakanibadilisha. Mimi nilikuwa mpole.
Wewe ulikuwa hata huwezi kuongea yani.
Ah, la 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 la. Nilikuwa hata siwezi kuongea, lakini wale marafiki wanabadilisha. Wazazi kaeni, angalieni watoto wenu wanakaa na marafiki wa aina gani. Ndio hivyo, Mama Sabato akapoteza mchungaji mmoja. Akajikuta kaangukia kuwa muhuni mwanae. Yes, ndio hivyo. Kwa marafiki wanabadilisha.
Okay. Kwa hiyo Sabato ndio dhehebu lako?
Yeah, mimi Msabato kabisa. Yes.
Na jina lako pia Sabato ama Sabato umekuja tu kwa ajili ya sanaa?
Ni jina langu, yani nilivyozaliwa Sabato. Nimezaliwa Jumamosi Sabato.
Sawa. Kuna kitu umekizungumza hapo, huenda mama amehisi amepoteza mtu alafu kapata muhuni fulani. Kwani sanaa unaoifanya ni uhuni?
Ah, nimesema tu ila sio uhuni wala nini, kwa sababu anafurahia, anakula, anavaa, anaishi kupitia mimi. Lakini mimi kama nilivyokuambia ndoto zangu ni kuwa mchungaji. Hata nilikuwa nafurahi sana.
Okay.
Lakini ndio hivyo. Nikaangukia kwenye ujinga bwana, mpaka leo niko huko.
Lakini umri bado unaruhusu kubadilisha ndoto.
Ah bana.
Au tumeshanogewa na hela?
Sasa kwa sasa hivi mtu wewe ukamhubiri, hata nikikufanya nikwambie Bwana anatenda, utaniamini?
Inakubali, si unabadilika?
Ah, unasema wewe jambazi wewe, acha wizi. Kwa ndio hivyo maisha yanabadilika. Ndio hivyo dada yangu.
Unavyokaa ku create hizi content zako, yani unazingatia nini kwanza? Ama ushagajua kwamba kijiji chako kinahitaji kitu gani? Maana kila mtu ana watu wake wa kumshabikia.
Cha kwanza mimi nahitaji wadada. Nahitaji wadada sana niwazungumzie. Kuna mtu anasemea wanaume lakini inabidi nilenge sana kwenye wadada.
Sasa kwa nini wadada tu Sabato na sio wanaume?
Wana vitu vingi sana kwenye katika jamii, yani wana mambo mengi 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 mengi. Ukizungumzia sijui kubandika, sijui kope, sijui kujichubua, sijui kuomba hela, kufanya nini, kwa wana vitu vingi. Kwa mimi wengi ndio mashabiki zangu.
Kwa ndio wengi na pia ndio maana unapata idea za kuwazungumzia.
Kwa sababu hawaishi hivi mbwanga. Kila kukicha wana matukio mapya. Yes.
Una mpenzi?
Ya naye.
Yeye huwa haogopi labda kuna siku unaweza ukamtengeneza yeye kama content.
Ah. Aogope, mimi niko kazini bwana. Aogope nini? Yaani niko kazini. Yes.
Sawa. Chief Goodlove vipi? Bado tuko karibu naye?
Chief my brother, kaka yangu kabisa. Yaani wewe kaka yangu, Chief ni kaka yangu. Tupo pamoja, tunafanya kazi. Yes, kwa ni kaka yangu. Niishie tu hapo my brother.
Zile kauli za kipindi kile ulizokuwa akisema watu Sabato namna gani vipi anajiweka karibu na Chief kwa ajili ya kuvuta mpunga tu na mambo mengine kama hizo.
Kwani inafichika basi? Utakana tajiri usichukue kitu chochote. Ndio vile kama walivyosema ndivyo ilivyo. Na ni hivyo hivyo ilivyo vivyo hivyo. Kwa lazima.
Na ni kweli tuko kwa Chief kwa ajili ya ku
Sasa ukae kwa tajiri si lazima uzoe jamani. Ukae kwa chifu utegemee nini? Ushauri?
siku nyingine kwa ushauri kidogo nini kukupa madili hapa na pale.
Aya, anakushauri nini? Anakushauri nini? Kwa sababu yule kaka yule ni mtu anayetia hasira, anakutia tu hasira, hawezi kukushauri kitu. Anakutia hasira ukapambane.
Okay.
Kapambane, katafute hela basi. Sasa unataka akupe ushauri gani? Ushauri wake ni kukutia hasira. Basi ndio hivyo.
Tutegemea kuona hata siku moja anakupa zawadi hata ya gari.
Ipo zinakuja.
Inakuja.
Kanipa vitu vingi ambavyo siwezi kuvisema na nikanisaidia sana kwenye haya maisha mpaka leo nipo.
Okay.
Kafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kutegemea labda inshallah siku akiguswa na Mungu Akiamka kalewa ataipa gari.
Kwa kwenye kazi zako chifu pia yupo anasimama sana.
Yupo, Ya, yupo anasimama. Ni kaka, si nimesema?
Yes,
Ni kaka yangu, ni mdogo wake.
Okay.
Yes.
Mi naamini content ambazo unazifanya ni sanaa pia ina uchekeshaji ndani yake. Masuala ya stand up comedy kwa upande wako vipi?
Stand up comedy sijawahi kuwaza kufanya. Unajua stand up comedy ngumu. Ah we, yani kwenda kusimama uchekeshe watu. Ah, hiyo ya kipaji. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Tuwapongeze sana wanaosimama kule, sababu wengine wamekuja wamenikuta, lakini wanaenda kusimama kule. Kina Kidege, kina nani. Ah, kwa unaona ni nguvu. Yaani kusimama pale unajua ujasiri. Sasa ile ni ngumu sana. Stand up comedy asikwambie mtu dada.
Ni ngumu. Tunaona watu paka wanajinunulia magari.
Ujasiri. Ndio nakwambia mimi ni ngumu. Mimi kwa upande wangu nitaifanya, lakini sijui mwaka gani. Lakini ngumu sana. Stand up comedy aje. Acha tu. Ngumu sana.
Ni ngumu. Sabato, una rafiki ambaye pia unashirikiana naye kwenye kila kitu, kazi zako, maisha ya kawaida?
Niseme sijawahi kuwa na rafiki ambaye tumeshibana sana. Mimi kila muda niko mwenyewe. Sababu nimetoka Mwanza mwenyewe na nimekuja Dar mwenyewe. Sina rafiki.
Tumetoka Mwanza.
Ehe, kwa marafiki wanakujaga wale wa kupita. Wale wa kupita. Kwa sijapata yule rafiki ambaye alisema huyu rafiki yangu. Ambaye naweza kumwambia na shida na 200,000 akanisaidia. Bana, mamangu anaumwa Mwanza, inabidi tumtumie hela yoyote. Sijapata hiyo. Ila wapo tu washikaji naishi nao. Tunakula bata, hela zikiisha ndio hivyo wanakimbia. Kwa wapo tu washikaji, lakini rafiki hapana.
Ule urafiki wa Asma na Mama Chanja kiasi kwamba mmoja akishinda kiasi fulani ama akipata bingo la hela ndefu lazima agawane na mwenzake nusu kwa nusu.
Hapana. Hivi kweli alipewa hela?
Anaposema Asma kwamba alipata milioni 20 akampa Mama Chanja milioni 10.
Siamini.
Kwa anadanganya.
Sijasema, siamini. Labda ni AI.
Amna, yeye anaaminisha watu hivyo na ndio maana urafiki wao unadumu kwa sababu wanasaidiana.
Hapana. Unajua milioni 10?
Si.
Unajua?
Hivi tu. Karatasi tu chache.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 milioni.
Karatasi chache tu.
Wewe kwa mfano wewe ungekuwa rafiki yako ungempa?
Ah, kiukweli kwa maisha sasa hivi inategemea.
Hata kama milioni 2.
Ah, kalaki kidogo nimejitahidi. Kalaki kidogo nimejitahidi.
Umeona ilivyo ngumu eh?
Kwa mimi ni ngumu, uongo sana.
Ehe.
Vipengele vingi.
Sio kwako tu, hata kwa wale watu angalia ni ngumu pia. Lakini usimsemee mtu, labda you never know. Mungu awabariki. Mama Chanja na Asma, hebu be.
Kwa kijana ambaye anakutazama labda anatamani asikie Sabato, mbali na hiki anachokifanya, kuna kitu gani kingine ambacho anakifanya pia kinazidi kumwongezea hela?
Sina kingine zaidi ya kujizalilisha tu. Sina kingine cha kufanya. Niko hapa kujizalilisha ndio napata hela na kula basi.
Ni kweli sanaa ya kuchekesha ni kujizalilisha?
Kujizalilisha kwa sababu kujitoa akili kumchekesha mtu. Unajua kumchekesha mtu ni kujizalilisha. Yaani kuna muda uchekeshi ila mtu anacheka. Kwa sababu sio anacheka kwa sababu umechekesha, anacheka kwa sababu hauchekeshi, umeshajizalilisha. Kwa ni kujizalilisha tu. Ila ni kazi.
Ila ni kazi. Kwa hiyo ile kauli ya pasta ni kweli, unajizalilisha ndo mpate hela ya kula.
Ndio iko hivyo.
Wewe uvai bila kujizalilisha mitandaoni.
Sili bila kujizalilisha, sitembei bila kujizalilisha, sisafiri bila kujizalilisha. Yes.
Kwa hiyo umeunga mkono kabisa.
Tunajizalilisha. Sio mimi peke yangu, na wenzangu wote waliopo nyuma yangu.
Kwa hiyo unataka kujizalilisha kama wewe?
Waje. Waje tujizalilishe tuwe wengi. Yes.
Kauli ya vijana, fanyeni kazi.
Fanyeni. Nani kasema?
Alisema Diamond na Dimples.
Alisema fanyeni kazi.
Ikaleta utata. Na wewe ni kijana ambaye unajizalilisha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ukishapata, hebu usiwadharau watu ambao wamekufanya ukapata kile kitu. Sawa? Kakosea kama kakosea, ni muda wa kuwaomba radhi wa Tanzania. Sio wajinga wala sio wapumbavu, kwa sababu wenyewe ndio wamefanya mpaka umefika pale. Sasa ukianza tena kuwatukana. Alitukana pale. Sikia lile tusi lile.
Alitamka kitu.
Alitamka kabisa pale. Sio nzuri.
Kwa hiyo Diamond anatakiwa aombe radhi.
Aombe radhi.
Lakini mwisho wa siku aliendelea kugongelea msumari, hakuomba radhi. Mpaka akasema mtanikumbuka maneno yangu.
Hawa ndio wanasababisha napata sijui matuzo ya wao, sisi ndio tunampigia kula. Katoa video sina bidi tukaangalie, sisi ambao tufanye kazi. Kazi yetu sikumwangalia yeye. Sawa ndugu yangu, kakaangu. Sawa, shukrani sana bwana.
Kwa hiyo unamshukuru Diamond?
Namshukuru sana. Sisi hatufanyi kazi, maskini sisi tutafanyeje bwana?
Kwa kwamba tajiri akipata anamcheka maskini, ni kweli? Ndio alichokifanya yeye.
Tuseme Mungu atatulipia.
Yuko hapo inshallah.
Yes. Sawa, kwa kumaliza, Sabato ana kipi cha kuzungumza na mashabiki zake ambao najua una mashabiki wengi sana. Mimi pia nikiwa ni mmoja wa mashabiki zako.
Ah, nilikuwa sijui.
Ah, wewe mimi nakupenda sana yani.
Unashabikia?
E, mchawi mimi.
Wewe hatari.
Sisi wanawake ndio tunakufuatilia sana.
Kweli.
Si unatuambia ukweli?
Nawapenda sana, endelee kunisapoti. Kama ukihisi umeshindwa kunisapoti au umechoka, basi lala, lakini endelea kunisapoti.
Naona umeanza kuwa kama brother na wewe.
Hapana, mimi ni kijana mdogo na ndoto nyingi sana za kufanya, za kutimiza pia sijatimiza. Support me, mtoto wa kimaskini. Mwasabato yuko Mwanza, inabidi avae, inabidi aishi vizuri. Ataishije vizuri kama mwanae sifanyi kitu? Kwa hiyo support me.
Sawa, tumemalizana hivyo na Sabato Peter. Till next time, bye bye.